Cha uzalendo. Lipa kodi yako, changia maendeleo, ni kwa ajili yako. Lijenge taifa lako, piga vita na kuwafichua wakwepa kodi, wanaturudisha nyuma. Tulijenge taifa kwa pamoja, tusonge mbele, tusirudi nyuma. Tuhamasishane kulipa kodi bila kushurutishwa.
Nina furaha sana katika kipindi hiki cha mwanzo wa mwaka kushiriki katika zoezi ambalo ni muhimu sana la kutuweka sawa na kutuimarisha ili tuweze kutimiza wajibu wetu wa kupenda kulipa kodi, la kufurahia kulipa kodi, la wakati wote kuhamasishana kulipa kodi, na la wakati wote kumtanguliza Mungu katika uaminifu na uadilifu wetu wa kulipa kodi. Tumekuwa tukihimizwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli umuhimu na ulazima wa kulipa kodi. Tumekuwa tukikumbushwa mara kwa mara kwamba kinunua dai risiti. Na hii yote ni katika kuonesha kabisa kwamba sisi wote tunalipa kodi. Tunafahamu kwamba nchi yoyote na taifa lolote lile, lakini hata na mkoa wa Singida hauwezi kuwa na maendeleo yoyote pasipo kulipa kodi. Kodi ambazo tunazitoa kwa namna mbalimbali ndizo zinatengeneza, kama tunaweza tukasema drip ambayo inalisha taifa na hivyo taifa kuwa hai. Ni kodi hizi ambazo zinatufanya sasa tufurahie hata kuwa na elimu bure au elimu bila ada. Mkoa wa Singida kila mwezi tunaletewa fedha nyingi sana, nakaribia karibu bilioni 1, kwa sababu ni milioni 700 na point huko, ni kama bilioni 1 kila mwezi kwa ajili ya elimu bure. Na kiasi hicho cha fedha, kuna sehemu ambayo wazazi huwa waoni au wananchi hawaioni, lakini nafanya kazi kubwa sana katika swala la elimu bure. Ni serikali au kodi hizo hizo ndio zinazolipia ada za mitihani za kidato cha 4 na kidato cha pili. Hata darasa la 7 sasa hivi hawachangi chochote katika wanapofanya mitihani. Ni kodi hizo hizo ndio zinazo kwenda baraza la mitihani. Na hivyo siku hizi hakuna mwanafunzi ambaye anafukuzwa kwa sababu hajalipa ada ya mtihani wa kidato cha 4 anayesoma katika shule za serikali na kidato cha pili kwa sababu ya fedha au malipo ambayo serikali inalipa kutokana na kodi zetu. Ni lazima tulipe kodi. Ni muhimu tulipe kodi. Kulipa kodi ni furaha. Kulipa kodi ni raha. Kulipa kodi ni kipimo cha kuonesha kwamba wewe ni mwananchi halali wa taifa hili, na kwako na kwangu mimi Tanzania kwanza. Unapotimiza haki na wajibu wako katika swala zima la kuchangia kile kinachotakiwa kuchangia kutokana na biashara, lakini kutokana pia na shughuli mbalimbali. Shughuli mbalimbali nasema kwa sababu watumishi pia wa umma tunalipa kodi. Tunalipa kodi. Na nataja watumishi wa umma kwa sababu sisi watumishi wa umma tunatakiwa sasa tuwe ni mabalozi ambao tusisubiri kuambiwa, lakini kwa kujitoa na kizalendo kuwaeleza na kuwaelewesha watu wengine umuhimu wa kulipa kodi. Mataifa haya makubwa yote na yaliyoendelea na hata mataifa ambayo huwa tunasema wanatufadhili, ingawa siku hizi kwa kweli sisi tunajifadhili wenyewe, maana hii Tanzania sasa sio mchezo, hii Tanzania ya uchumi wa kati. Lakini mataifa hayo hata zile sadaka zao walizokuwa wanaleta sisi watusaidie katika miradi mbalimbali ilikuwa inatokana na kodi za wananchi wao. Kuna mkakati ambao TRA wanautekeleza ili moja, kuondoa dhana na fikra ile ambayo ilikuwa ukimwona mtumishi wa TRA basi unaona huyu ni adui. Tena unaona afadhali ukutane na polisi kuliko hata kukutana na mtumishi wa TRA. Na dhana hata ya kodi ilikuwa inapata upotofu wa aina fulani. Kodi sio adui, kodi ni rafiki. Watumishi wa TRA sio maadui, ni marafiki wa walipa kodi wote, wa wafanyabiashara wote na wenye majukumu mbalimbali. Sasa baada ya kuona hilo, na niwapongeze sana TRA, maana ilikuwa mnapata shida sana. Hata mwananchi ambaye alikuwa hana sababu ya kutokulipa kodi, na kweli alikuwa analazimika kulipa kodi, alikuwa akiwaona wakati mwingine ile morali ya kulipa kodi ilikuwa inapotea. Niwapongeze kwa kugundua njia hii mbadala ambaye ni njema sana, na niwatakie kila la heri TRA. Na mimi nitakuwa balozi, na ninawaomba watumishi wenzangu na watendaji wa serikali tuwe mabalozi, tusaidie kuwaeleza wananchi tulio nao kwamba wawe tayari kuwakaribisha watumishi na watendaji wa TRA katika mkakati wao huu mpya wa mlango kwa mlango. Watumishi wa TRA kwa lugha nzuri kabisa, kwa moyo ambao ni wa upendo mkubwa, wanafika katika maeneo yetu ya biashara, katika mlango huo wa kaya au mlango wa kampuni, tuwapokee kama wanavyokuja. Wamebadilika sana, sio wale wa TRA wa kukusanya kodi wale tuliokuwa tumewazoea. Hawa ni wengine, hawa ni wa awamu ya tano, wamebadilika sana. Hakika wanajua wanachotakiwa kukifanya. Tuwakaribishe wanapofika, tuwatengenezee mazingira ya utulivu ili waweze kutufikishia hicho wanachotuletea. Tuwasikilize, tuwaulize maswali yoyote ambayo tunaweza tukawauliza. Hawa sio watu wa kuchoka na kukarahika. Ni wasikivu, ni watulivu na ni watu ambao wakati wote wanatafuta kuwa pamoja, kuwa wamoja, Kushikamana, kushirikiana na wote kuwa na uelewa mmoja, na hivyo kutekeleza letu moja kwa maslahi ya taifa letu. Wana wa Singida, lakini na wote, manake zoezi hili na kampeni hii wanaifanya TRA sio kwa mkoa wa Singida peke yake. Sasa kwa kuwa mimi nimeweza kukutana nao na nimeweza kuwashuhudia, basi ninaleta habari njema kwetu wote ambao watakuja kwetu. Ni TRA iliyobadilika, ni TRA inayokusanya kodi kwa maslahi na kwa falsafa, kwa mtazamo, kwa maono ya Tanzania ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wananchi wenzangu, popote mlipo, hebu sasa tufurahie na tuwe mashuhuda wa kipindi hiki kipya cha kulipa kodi kwa uratibu na uhamasishaji wa TRA kwa mkakati wa mlango hadi mlango. Ninawahakikishia hakuna atakayejuta kukutana na TRA hawa na kuwapa muda na kuwasikiliza kisha kutekeleza kulipa kodi. Niwatakie heri TRA, lakini watakie heri Wanasingida wenzangu na Watanzania wenzangu. Kodi kwa maendeleo, na kwa kulipa kodi hakika tutakuwa tuna mwenzi na tunampa tuzo Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye anasema Tanzania kwanza. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ipo kwenye kampeni ya mlango kwa mlango, kwa maana ya kutoa elimu kwa wafanyabiashara, ambapo inatembelea wafanyabiashara kwenye maeneo yao ya biashara na kujua wana changamoto gani na kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na mambo ya sheria za kodi. Hivyo nawaalika wafanyabiashara wa mkoa wa Singida kutoa ushirikiano kwa maafisa watakaotembelea katika ofisi zao ili wapate kujifunza mada mbalimbali kuhusiana na mambo ya kodi, lakini pia watumie fursa hiyo kuwauliza maswali mbalimbali ili wajue ni wajibu gani wanatakiwa kufanya na haki zao ni zipi kuhusiana na mambo ya kodi. Lakini pia niwakumbushe wafanyabiashara kwamba tupo kwenye kipindi cha makadirio ya kodi, kwa maana toka mwezi Januari mpaka mwezi Machi. Mwezi Machi ndio utakuwa mwisho wa makadirio. Hivyo nawaalika wote wafike kwenye ofisi za Mamlaka ya Mapato kwa ajili ya kufanya makadirio ya kodi ili waweze kulipa kodi kwa wakati. Pia niwakumbushe kwamba kila wanapofanya mauzo wahakikishe wanatoa risiti kwa kutumia mashine, na wanunuzi pia wanaponunua wahakikishe wanadai risiti. Kwa kufanya hivyo watasaidia pia serikali kupata mapato ambayo yanaiwezesha kutekeleza miradi mbalimbali. Nitoe wito, kwani ni kosa kutokutoa risiti, lakini pia hata mnunuzi asipodai risiti naye atakuwa anatenda kosa. Hivyo niwakumbushe wafanyabiashara kutekeleza wajibu wao na wanunuzi pia wahakikishe wanadai risiti hizo.
TRA leo wametembelea, kuna kitu nimejifunza nilikuwa sikifahamu na pia kimetusaidia. Kwa mfano kuweka kumbukumbu za mzigo ulioingiza, mauzo, faida, ili mwisho wa siku hata kama ukienda kwenye makadirio, kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, labda umekuta makadirio yako ni makubwa, una uwezo wa kujitetea. Lakini siku zote tulikuwa hatujui, tunaenda kama tulivyo, unakuta makadirio ni makubwa, unashindwa unajiteteaje, lakini hicho kimetusaidia. Hawa wafanyabiashara ambao wakiwaona watu wa TRA wanaingiwa na hofu, wanafunga maduka yao, kuna siku nyingine wanaweza wakaja wakakutwa wakapitwa na vitu ambavyo vina umuhimu kwao. Wewe kama hujalipa Ni bora ukakutwa ukaelezea labda ulikwama au kwa namna gani unaweza ukaambiwa ukalipe, lakini kuliko kufunga. Kwa mfano kama mimi hivi leo nimeona watu wa TRA wamezagaa kila maduka, lakini mimi pamoja na kuwa sidaiwi, hata kama ningekuwa nadaiwa ningesingekimbia kufunga duka, ningesubiri tu waje nijue kosa langu ni nini, nijue nitawajibikaje. Kama wengi wamefunga, labda aidha wanadaiwa, wameogopa wanaweza wakafungiwa, au labda kuna kitu kingine ambacho wanahofu nacho. Ndio hivyo wamepitwa na vitu kama hivi ambavyo mimi nimevipata.
Kupita kwa hawa watu wa TRA kunatusaidia au kunawasaidia wafanyabiashara kwa kupewa elimu hii kuwa wazalendo katika ulipaji wa kodi, na kwa sababu wana lugha nzuri na hawawatishi wananchi, basi wananchi na wafanyabiashara wa Singida wamewapenda na wamelipokea hili kwamba watakuwa loyo kabisa kulipa kodi. Wamejieleza vizuri na kwamba wako hapa kuangalia changamoto za wafanyabiashara na namna ambavyo wanaendesha biashara zao. Alafu pia je, ni walipa kodi au sio walipa kodi?
Changamoto ambayo tunaipata, unajikuta unahudumia mteja, unamtolea risiti, huyo mteja anakuwa anaondoka haraka, anasahau kuchukua risiti. Sasa anaweza katoka muda mfupi, anakutana na watu wa TRA, anarudishwa dukani. Wakati anarudishwa dukani, anajua kukuta labda risiti sisi tumeshatoa tumeweka mezani. Tunajua kuonekana kama sisi hatutoi nini, hatutoi risiti. Lakini mteja mwenyewe anaweza akajisahau akatoka haraka. Mimi nilikuwa naomba kuhusu wateja kuacha risiti, kwa nilikuwa naomba angalau watoe matangazo, mteja anaponunua kitu asiondoke bila kupewa risiti, kwa sababu mteja anaweza kanunua kitu anatoka, na unajua kuonekana sisi ndio hatutoe risiti. Sisi tunapenda kutoa risiti kwa ajili ya kulipa kodi, kwa ajili ya taifa letu.
Zoezi la TRA kuweza kutoa elimu kwa walipa kodi, binafsi naona ni la kisasa, la ubunifu, na inaonyesha jinsi ambavyo TRA kwa kadri siku zinavyoenda sasa wanaongeza weledi wa kuhakikisha watu wanalipa kile ambacho wanakitambua, na hata pale ambapo mambo yanakuwa hayako vizuri, basi TRA wanapata moja kwa moja kutoka kwa wadau, nazungumzia wafanya biashara. Kwa hiyo ni zoezi ambalo kwangu kwa kweli naona lina tija, na kama litakuwa endelevu, maana yake itakuja kufika mahali sasa unakuta asilimia kubwa ya wafanyabiashara wanatambua nini maana ya kulipa kodi, thamani ya kulipa kodi, na kuweza kupata pia namna ambavyo itakuza biashara yao na vipato vyao. Kipindi fulani pia viongozi wetu, waziri wa fedha, Mheshimiwa Rais aliwahi kusema hili kwamba TRA wafuate wafanyabiashara katika hali ya kistaarabu, katika hali ya kiungwana, na TRA na wale wafanyabiashara kama wadau wao wawe ni marafiki, watu wanaozungumza, watu wanaoelekezana, na hata siku ya siku changamoto hazikosekani, lakini ziwe pia zinaingia kwenye mazungumzo na kuweza kufikia mwafaka. Watu wana relax, watu wanafanya biashara, mtu anakwenda TRA, anakadiriwa, analipa kodi na vitu kama hivyo, maisha yanaenda.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.